Ndugu wanahabari, nimewaita hapa ili nipate kuwajuza nyinyi na Watanzania na wapenda soka juu ya maendeleo ya mchakato wa klabu ya Yanga. Kama mnavyofahamu, siku hizi tatu tulikuwa tunafanya usaili na tumewafanyia usaili watu kama 20, wagombea kama 20 na nafasi mbalimbali. Sasa matokeo ya usaili ni kama ifuatavyo. Nafasi ya mwenyekiti tulisaili watu watatu: Dr. Jonas Tiboroha, Bwana Baraka Igangula na Bwana Eric Minga waliopita. Kwa upande wa nafasi ya mwenyekiti amepita Bwana Jonas Tiboroha na Bwana Baraka Igangula. Eric Minga ameenguliwa kwa sababu taarifa zake alizojaza kwenye fomu ya kugombea ile na dokumenti zake zinatofautiana, na hata tulipotaka maelezo zaidi hakuweza kufafanua mwenyewe. Kwa hiyo tumemwengua, taarifa zake zinatofautiana. Namba ya kadi aliyojaza kwenye fomu iko tofauti na kadi yake yenyewe, na hata mwaka uliotolewa pia ulikuwa na mushkeli kidogo, kwa hiyo tumemwengua. Nafasi ya makamu mwenyekiti wamepita watu watatu, walikuwa wanne. Tumewafanyia interview Bwana Pindu Luoyo, Salum Magige Chota, Yona Kevela na Titus Osoro waliopitishwa. Pindu Luoyo, Salum Magige Chota na Titus Osoro. Yona Kevela ameanguliwa kwa sababu yeye tangu mwanzoni alichukua fomu mbili na kanuni zinasema mtu akichukua fomu mbili ameanguliwa. Kwa hiyo ameanguliwa. Wajumbe waliopitishwa: Atanas Peter Kazige amepitishwa, Ramadhani Saidi amepitishwa, Salim Seif Rupia amepitishwa, Dominic Francis amepitishwa, Shafii Amri amepitishwa, Benjamin Mwakasonda amepitishwa, Christopher Kashiririka amepitishwa, Ali Omari Msigo amepitishwa, Sylvester Aule amepitishwa, Arafat Ali Haji amepitishwa, Frank Kalokola amepitishwa na Saidi Kambi amepitishwa. Wagombea wengine ambao ni Seif Islam, Seko Kongo, Leonard Marango na Bernard Mabula wao hawakuhudhuria usaili. Kwa hiyo moja kwa moja hatua inayofuata sasa ni secretariat kupeleka masuala ya kimaadili kwenye kamati ya maadili kama yapo. Kama mtu ana issues za kimaadili basi secretariat itapeleka kamati ya maadili. Kama hakuna tutaendelea nao.